Na karibu sana mwana michezo, tuzungumze michezo. Nipo na mtaalamu Dosa Traore. Mambo ni mengi kweli kweli. Mara baada ya Pedro kupewa mkono wa kwaheri katika kikosi cha wananchi Young Africans, mambo yapoje kwa hivi sasa? Nikasema nimtafute tupige naye story mbili tatu, lakini Clatous Chota Chama amekuwa ni kama anaimbwa sana. CNN ya mwimba Clatous Chota Chama amekuwa na mwendelezo mkubwa sana. Hili limekaje? Ngoja tuzungumze na mtaalamu. Upo vizuri?
Niko njema, Mungu mwema, kumepambazuka.
Mambo yanasonga
Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
bila shaka yoyote.
Tukipata zawadi ya uhai kama hivi, lazima tujivunie kama binadamu, lazima tujifariji na lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kumbe sawa.
Yes.
Tuanzie hapa. Kuna interview moja nilifanya na wewe ukaniambia kama kocha Pedro asipopewa mkono wa kwaheri Young Africans basi nitaacha kushabikia mpira. Hii kauli ni kama viongozi wa Yanga walikusikia, hatimaye Pedro amepewa mkono wa kwaheri Young Africans. Lakini ukija kwenye takwimu zinasema ya kwamba Pedro hakufaa kufukuzwa Yanga, takwimu zake zipo vizuri.
Pedro Gonzalez anaitwa
Pedro, hilo jina la pili hilo kama
Yes. Swala la Pedro kama nilivyowahi kusema na nitaendelea kusema, mimi nilishalifunga mjadala, silipi sana kipaumbele kulizungumzia, lakini niliamini muda na saa itafika Pedro ataondoka ndani ya timu. Pedro ni mwalimu ambaye hakuwa na statistiki nzuri huko alipotoka. Pedro ni mwalimu ambaye ametoka kufundisha ngazi ya kitaifa, amekuja kupewa ngazi ya klabu. Ngazi ya klabu ina mambo mengi kuliko ngazi ya kitaifa. Ngazi ya kitaifa unakusanya wachezaji kutoka mataifa, ngazi ya klabu unakusanya wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Hapo ndio ilipokuja kuwa mtihani kwa Pedro. Lakini kwa namna anavyofundi, kwa namna mbinu zake anavyoziangalia, namna anavyoifundisha timu, sabu zake, mimi nilitabiri ipo siku Pedro ataondoka ndani ya Yanga. Na mimi nilikwenda mbali Singano, nikasema huyu mwalimu asipoondoka kwenye klabu nitaondoka mimi. Mimi nilisema mwalimu huyu kama asipoondoka ndani ya Yanga mimi nitahama. Nilisema. Na nilisema kwa sababu ya kuitetea klabu. Nilisema kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha mashabiki wa klabu ya Yanga, wanachama wa klabu ya Yanga. Wao walikuwa wanaishi kwenye simanzi, lakini hawawezi kusema. Sababu kuna nyakati nilikuwa nikiwaangalia mashabiki wa Yanga walikuwa kama vile ni kama vile samaki anaishi ndani ya maji. Ana mambo ya kusema lakini hawezi. Kwa hiyo mimi nilizungumza vile, moja ni kuwatetea mashabiki wa Yanga, lakini vile vile pia ni kutaka kuipandisha hadhi klabu. Kipekee niwashukuru viongozi wangu sana. Wamemfukuza mtu ambaye alikuwa ni muhanga wa timu, na wamemfukuza muda ambao binafsi nimesema ni muda sahihi sana. Lakini Singano, naweza nikasema Yanga wameitumia mechi ya KMC kama kisingizio, lakini sababu maalum za kumuondoa Pedro ilikuwa ni mechi za Simba,
Kwa hiyo mechi mbili za Simba, mechi tatu ndizo ambazo zimemfukuza Pedro.
mechi tatu za Simba. Yes.
Hii kauli naomba uiweke sawa sawa.
Yanga wametumia kama kivuli kwa KMC kumfukuza kocha, lakini kocha alikuwa anaondoka kwenye mechi za nani?
Lakini
Za Simba.
ndio zimemfuta kazi huyu Pedro.
Yes. Ni kocha ambaye alizidiwa na Simba kwenye kila engo. Na mimi naamini kama ingekuwa sio wale matokeo yangekuwa ni mengine. Kocha huyu ndio ambaye amechezesha mechi mbili dhidi ya Simba kupata tagoli. Pedro ni kocha kwake, mimi sikushangaa, nilijua lazima aondoke. Wewe umeshawahi kuona wapi gari bovu gari nzima?
Ukiwa unamaanisha nini?
Yaani kocha yule ni mbovu afu alikuwa anifundisha timu nzuri.
Pedro alikuwa mbovu.
Sasa uzuri wake uko wapi?
Pedro mbovu.
Ule uzuri wake uko wapi? Mtu anakuambia kocha hajafungwa, sawa hajafungwa, wewe kwa akili yako
Takwimu za Pedro ni kama
sawa, hakuna shida. Mimi nilisema ubora wa Pedro nitakuja kuona akicheza na Simba, ndio nitampima kiwango chake.
ndio utampima.
Ameleta sare nne, si ndio? Kwenye sare nne Watu wakamwekea kikao cha dharura, si ndio? Majibu yakaja kwamba ameongezewa Molin kwenda kumsaidia. Mechi zilizofuata ni mechi zidi kwamba ndio. Pama ndio timu pekee kwenye mpira wetu NBC ambayo imecheza na Yanga, sio tu kwa suluhu, hata goli kufunga hawajawahi kufunga. Akaja akaingukia pale, watu wakasema huyu ndio kocha, huyu karu. Mimi nikabaki na msimamo wangu ule ule, huyu kocha bado. Kacheza na Prison kamfunga, si ndio? Prison pia sio kocha kwenda kumpima. Mimi niliwaambia watu ili kocha huyu ni bora, tukamkunganisha na Azam, tukamkunganisha na Simba. Mechi ya Simba imepigwa Zanzibar, mechi ya kwanza suluhu, na suluhu yenyewe ambayo tulipata ni mwamuzi aliamua.
Mechi ya Azam tumeona shughuli.
Mechi ya Azam tumeona shughuli yake, papatu mpapatu hiyo, Mungu nisaidie. Mechi ya pili tunaenda kucheza na Simba kwenye Kombe la Mapinduzi. Simba alifanyaje? Dakika 120 wachezaji wa Yanga wanachoka, alafu Clatous Chota Chama ana survive dakika 120.
Waliomleta kocha ni viongozi.
Yes.
Kwa ina maana kuna muda viongozi huwa wanafeli kuwaleta hawa makocha.
Hakuna mtu ambaye hafeli. Hakuna mtu ambaye hakosei. Tumemtoa kocha kafara kwa sababu ni mila na desturi za mpira wa Afrika na dunia nzima.
Pedro ni kama mbuzi wa kafara.
Yes. Lakini mhanga wa kwanza alikuwa aliyemleta.
Aliyemleta kocha.
Yes.
Ndio mhanga.
Yes. Alikuwa ni muhanga wa kwanza. Lakini kwa sababu mila na desturi za Kiafrika na za kidunia, watoto hawapaswi kumlaumu baba anapokosea.
Baba anakosa.
Watoto hawapaswi kumlaumu mama, mama anapokosea.
Ina maana hapo unalenga kwa Engineer Hersi Said.
Watoto hawapaswi kumlaumu baba, baba anapokosea.
Ina maana Hersi ndo.
Watoto hawapaswi kumlaumu mama, mama anapokosea.
Tuzungumze vizuri kwamba hata Hersi naye pia ana makosa kumleta Pedro, si ndio hivyo?
Hakuna mtu ambaye hakosei. Singano nielewe. Hakuna mtu ambaye hakosei.
Na nataka ukiri tu mwenyewe kwamba Hersi naye alikosea.
vipi? Singano, nimeshakwambia kwenye maisha mtoto haruhusiwi kumlaumu baba anapokosea.
Hersi ana makosa.
Mtoto haruhusiwi kumlaumu mama anapokosea.
Interview ngumu hiyo.
Mbona unataka kunipeleka chaka Singano? Shida yako Singano wewe ndio hiyo, mizengwe mingi.
Sawa. Chini ya Pedro Yanga kwa namna ambavyo imecheza imefanikiwa kukusanya alama, lakini pia inaongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine chini ya Pedro tumeiona Yanga mbovu zaidi.
Singano, mimi ni muumini wa football safi, tunasema modern football. Moja ya timu ambayo ilikuwa inacheza hovyo ni ya Mwalimu Pedro.
Eh?
Yes.
Yako kwamba
moja ya timu ambayo ilikuwa inacheza hovyo ni chini ya Mwalimu Pedro. Yes. Yaani siwezi nikakataa wala nikapinga hilo. Lakini ni kwa sababu tuliamua kumkingia kifua, tuliamua kumtetea. Mwisho wa siku jahazi lilikuwa linazama. Kaangalie. Kaangalie Yanga inavyocheza, kaiangalie Simba inavyocheza, lakini kaangalie Simba imeibuka mwezi gani mpaka kuja kutoa ushindani kwa Yanga namna ile. Kwa hiyo ukiniuliza swali kama hilo mimi nitakwambia yes, Yanga Pedro ilikuwa Yanga mbovu.